Sasa haya machafuko haya ambayo yanapangwa kutokea, sisi mashekhe lazima tuseme, kwa sababu tukinyamaza kimya yakatokea, hawatoangamia wao tu, na sisi pia tutaangamia. Lazima tuseme, hata kama watatutukana, lakini lazima tuseme, kwa sababu leo ikitokea vita, amani ikavurugika, wewe muuza mboga mboga hautotoka nyumbani kwenda kuuza mboga mboga zako. Wewe muuza genge huwezi kutoka nyumbani ukauza genge. Muuza vitumbua hawezi kutoka nyumbani kwake akaenda kuuza vitumbua. Muuza duka pia hawezi kufungua duka lake. Tumeona tu Zanzibar hapa juzi kulitokea baadhi ya fujo fujo hivi, watu wakafunga maduka, wanahojiwa katika mitandao ya kijamii, wanasema hatukupewa taarifa tufunge. Kwa hiyo amani ikishavurugika hakuna tena kitakachoendelea, na uchumi pia lazima uharibike. Halafu maal asafi shadidi, kinachonisikitisha mimi, wale wanaohamasisha maandamano ni watu dhaifu kweli kweli. Kwa mfano huyu mama anaitwa Mange Kimambi, ukimtazama physical appearance yake tu, kule kuvaa kwake, wewe mwenye akili timamu huwezi kumsikiliza juu ya lile analolisema. Lakini kuna mwingine anaitwa Rachel Dangwa, maneno yanayotoka kwenye kinywa chake ni matusi. Yaani hakuna hekima ambayo unaweza kuchukua kutoka kwa mwanadada yule. Maana sisi tunataka tueleze basi, utukinaishe sababu ya kuandamana ni ipi? Unajaribu kusikiliza, labda unaweza ukapata jambo lenye hekima fulani hivi, lakini unaona ni matusi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa huyu ndo anayekuambia wewe utoke uandamane.